Tunachokifanya ni kwamba lazima masoko haya, kila soko litakuwa na bodi ya kuendesha haya masoko, sawa?
Sawa.
Lakini kipindi cha miezi 6 halmashauri mtakuwa na jukumu la kuhakikisha mnafanyaje, mnasimamia haya masoko. Wakati huo mnaandaa zile bodi za kuendesha masoko haya, na mtaandaa utaratibu maalum, kama kunakuwa na akaunti maalum ambayo itakuwa malipo yake yote kwa mfumo wa elektroniki.
Sawa.
Hakuna mambo ya ubabaishaji, ni mfumo wa nini? Wa elektroniki. Muda wa miezi 6 halmashauri mtakuwa na kazi ya malezi hayo. Hayo sasa uzungumza miezi 3, maana itaingia ndani ya mpango wenu wa nini? Wa halmashauri ya kulea ndani ya miezi 6. Baadaye sasa kutakuwa na bodi maalum zitazoundwa, ambao mwongozo umeshawekwa jinsi gani ya kuunda bodi, utaratibu utakuwaje, viongozi utakuwaje, upo huo. Lengo kubwa ni kwamba tunataka masoko haya yaende vizuri, lakini katika component moja nyingine kubwa ni swala zima la maintenance ya masoko. Hatuwezi tukatengeneza soko hili alafu baada ya mwakani unakuja hapa utakuta kila kitu, hakuna umeme unaowaka, hakuna taa inayowaka, hakuna kila kitu kimeharibika. Lazima kuna utaratibu wa maintenance. Nataka masoko haya tulivyoyatengeneza hapa, mtu akija miaka 10 akute soko hili kama lilivyo hivi hivi. Kama utaratibu wa painting, utaratibu wa kukarabati, huo lazima uwe ndani, na huo tumeshatoa maelekezo, kuna framework maalum ya kuzingatiwa. Kwa hiyo utaratibu haya masoko tunataka yaweze kudumu kwa kipindi kirefu, mtu akija akute hadhi ya soko iko kama tunavyokusudia. Kwa hiyo hili viongozi wangu, viongozi wenzangu, niwapongeze, soko limeenda vizuri, lakini niwatake sasa, wekeni utaratibu wa haraka haya masoko yaanze kufanya kazi. Sitaki ninakuja hapa mwezi Januari nakuta naambiwa story zile zile hapa soko limekamilika na nini. Hapana.
Sawa mheshimiwa.
Mtaratibu nitaweka lini soko linaanza, wananchi watangaziwe, utaratibu wa jinsi gani nitawapata. Huu sasa uko katika mwongozo maalum. Na ndio kama nadhani huo mwongozo mshaweka vizuri.
Ndio Mheshimiwa Waziri, na tumeomba within 21 days.
Sawa? Njoo hapa watu wakusikilize kwanza basi. Maana mimi ndo najua nyinyi mnaniwakilisha huko.
Mheshimiwa Waziri, jana tulikuwa kwenye kikao kikali hususan kwenye masoko haya ambayo yamekamilika, masoko matatu, na walikuwa wameomba mwezi mmoja, tukasema haitapendeza kwa Mheshimiwa Waziri kwa sababu ulishatoa maagizo mapema kuwa kufika mwezi Agosti uje uzindue haya masoko kute yanafanya kazi.
Ndio.
Tukaomba ndani ya siku 21 wawe wamekamilisha, kwa sababu watasaini performance agreement kati ya wewe ofisi yako pamoja na halmashauri husika juu ya uendeshaji wa masoko haya, na ndani ya siku 21 nafikiri watakuwa wamerecruit. Kwa Temeke tunajua walivyo very sharp sana katika kufanya hizi kazi za kutangaza na kuandaa watu ambao watakuja kufanya biashara na kwenye masoko haya. Tumeomba ndani ya siku 21 kabla ya Christmas masoko haya yawe operation, na ukipenda uje uyazundue ukikuta watu wananunua. Kwa hilo lakini swala la ambalo tumewaomba walifanye haraka ni kuhakikisha masuala ya usafi, masuala ya ulinzi hayo wa recruit haraka, kwa sababu wanao utaratibu wao wa manunuzi wa kurecruit walinzi.
Sawa.
Sababu soko hili bila ulinzi, bila kufanyiwa usafi maalum haitapendeza. Kwa hiyo maana takataka zitaanza kuzalishwa, uzuri vizimba vipo, lakini utaratibu wa kukusanya hizo taka ambazo zitakuwa zinazalishwa huo ni wa haraka, zisikae. Sasa tunapendekeza angalau mara 4 kwa wiki magari yawe yanakuwepo katika kufanya usafi kwenye vizimba haraka. Kwa hiyo swali litakalofanyika, kipaumbele cha kwanza ni maandalizi, na ndani ya siku 21 tuna imani watakuwa wameshaweka mazingira safi ya soko kuwa operation.
Ni ndani ya siku 11, 21, kwa sababu nilishatoa maelekezo nikasema nitakuja kuzindua mwenyewe. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo naomba niwaambie, Mungu akijalia, wakati wa Christmas nataka watu Christmas wananunua bidhaa hapa, sawa?
Sawa mheshimiwa.
Leo ni tarehe ngapi? Tarehe sana ngapi?
30.
30.
Ndio mheshimiwa.
Wakati wa Christmas mtu akitaka bidhaa anakuja kuipata hapa.
Sawa mheshimiwa.
Na mimi wakati wa Christmas ndio nitakuja hapa kuja kuzindua. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Kati ya tarehe 22 mpaka tarehe 27 hapa katikati nitakuja kuzindua masoko haya. Na nitazindua yote kwa wakati mmoja, hili na wapi na Kijichi.
Sawa mheshimiwa. Jichi.
Lakini wakati huo nikute kwamba watu bidhaa zinafaje? Zinauzwa.